Sawa.
Akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ile hati ya kutushtaki akaiondoa isiwepo tena, alafu
akaigongea msalabani.
akaigongomelea msalabani.
Msalabani. Akiisha kuvizuia, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Sawa.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Asante, tulia hapo. Sasa kwanza tulizungumza ufahamu. Tulisema kitu kitakachoweza kusaidia kuwashinda mapepo, mambo ya kufanya ili kushinda mapepo ni kutafuta ufahamu kwa bidii unaokupa nguvu. Nilikuwa naongea na hao Waislamu nikamwambia kuombewa ni jambo moja, ila kudumu katika muujiza ulioombewa ni jambo jingine. Unapaswa utafute maarifa ili uweze kuwa na hizo nguvu za kumaintain huo uponyaji ulioupata. Ukipata uponyaji leo ukaenda mazima, huhudhurii ibada hiyo, huhudhurii maombi hayo, unasema mimi niliombewa, hiyo haiwezi kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo unapaswa uwe karibu kila mara, kwa sababu ukichukua kuni moja inayowaka ukaiweka peke yake, itaendelea kuwa itazima, kwa sababu haiko na nyenzake. Kwa hiyo baada ya wewe kuombewa, unapaswa uendelee kuhudhuria kwenye hizi ibada ili uweze kuwa na nguvu. Kwa hiyo tunasema njia moja ya kukufanya wewe uwashinde mapepo, uwashinde wachawi, ni kupokea maarifa sahihi kuhusiana na nguvu za uungu ambazo ziliingia ndani yako siku ulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ulipomwamini Yesu Kristo, yeye aliruhusu, yeye aliachilia neema yake, akakuondoa katika nguvu za giza. Hata kama leo kuna uchawi ambao unapita katika maisha yako, amini kwamba wewe umeondolewa kwenye hizo nguvu za giza. Hata kama leo kuna mizimu ambayo inakusumbua, mimi nataka nikwambie hiyo mizimu haitakuwa na nguvu juu yako baada tu ya kupata ufahamu. Ndio maana kuombewa ni jambo jingine na kufunguliwa ni jambo jingine. Unaweza ukaombewa usifunguliwe kwa sababu ya yale maarifa hujayapokea sawa sawa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo anasema maarifa au ufahamu ni nguvu. Knowledge is power. Kama hauna maarifa, basi wewe hauna nguvu. Nguvu sio misuli, nguvu ni ufahamu. Eh? Unanipata vizuri? Nguvu sio misuli. Unaweza ukawa una misuli. Power Mabula alipigwa na Gandhi. Power Mabula, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Power Mabula hapo miaka ya nyuma. Alipigwa na kamtu kamoja kanaitwa Gandhi. Ni mtu ambaye hana minofu mikubwa, lakini ni mdogo mdogo. Lakini Power Mabula alikuwa ni mtu ambaye alishatesa kwenye hii nchi ya Tanzania. Siku moja akafanya ukorofi, akakutana na jamaa kamoja kana mwili mdogo tu, akampiga mpaka akatoka damu. Kwa nini? Hakuwa na mwili mkubwa, lakini kalikuwa na maarifa. Kwa hiyo cha kwanza unapaswa kujua wewe ulihamishwa kutoka kwenye nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa Mungu. Lini? Siku ile Yesu alipokufa, tendo alilolifanya pale msalabani lilikuwa ni tendo la kuwahamisha wanaoamini watoke kwenye nguvu za giza waingizwe katika ufalme wa mwana wa pendo. Hiyo ni namba moja. Hiyo ni namba na ndio maana sasa hata pia baada ya kuokoka uko ndani ya Yesu, lakini unaweza ukaendelea kuteswa na mapepo. Kwa sababu gani? Haujajua maarifa na hujapata pia hata namna yenyewe ya kuomba ni namna gani, kwa sababu sio kila mtu anayeingia ndani ya Yesu anaweza kuwa huru.
Kama yeye hajaingia ndani ya Kristo, hilo yumo ndani ya dhehebu. Kwa sababu kinachotufanya tuwe huru sio kuwa ndani ya dhehebu, ni kuwa ndani ya Yesu. Sema amen.
Amina.
Maana imeandikwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, amekuwa kiumbe nini? Sio ndani ya dhehebu. Kuna watu wanakuwa ndani ya dhehebu lakini bado wamefungwa na nguvu za giza, na ndani ya dhehebu yumo. Kwa hiyo kinachohitajika ni wewe kupata ufunuo namna gani unaweza kupita kutoka kwenye hilo shimo ambalo umechimbiwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ili mtu awe huru kutoka kwenye maonezi ya kila aina, anahitaji kupata maarifa ya kimungu. Jifunze habari za Mungu na namna gani unaweza kutoka. Na ndio maana hata Yesu hakuwaponya watu wote katika namna ya kufanana, aliwaponya katika namna tofauti, hata kama matatizo yao yalifanana. Nisikilizeni vizuri, sio nisikia vizuri. Yesu alipokuwa anawaponya watu, hakuwaponya watu katika namna moja au kwa kutumia mbinu moja, hata kama matatizo yao yalikuwa yanafanana. Hebu twende katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 9. Tumuone kuna mtu hapo alipokea uponyaji. Halafu tutaenda tena kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 45 mpaka 40 mpaka 52. Tutaona tena kuna mtu tatizo ni moja hao watu, lakini namna walivyoponywa ni namna tofauti. Ndio maana yake ni nini sasa? Sasa wewe unaweza ukaribia, ombea tu kwa jina la Yesu. Wewe omba tu kwa jina la Yesu. Sawa, kwa jina la Yesu umeomba haitoki. Kuna kitu gani cha ziada? Kwa sababu jina la Yesu ni daraja la kutupeleka kwenye ufunuo. Yaani unaweza ukatumia jina la Yesu usipate matokeo, lakini jina la Yesu ni ufunguo wa kufungulia milango ya kiufunuo ili upitie kwenye ule ufunuo upate kile unachokitaka.
Amina.
Ndio maana anasema ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa.
Sasa namna ya kupewa, haya msomaji, soma Injili ya Yohana.
Mtu kipofu
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu nani? Kipofu, Tangu kuzaliwa.
tangu kuzaliwa.
Halafu
Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
wakasemaje? Yesu akasemaje?
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Endelea.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyotumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Asante. Marko sura ya, twende kwenye hilo andiko, mimi nifikie kwenye Mathayo sura ya Marko sura ya 10 mstari wa 46. Marko sura
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi nirehemu.
Sawa.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, Wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Ehe, rudia huo mstari uliomalizia.
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Ehe, mstari wa ngapi huo?
52.
Haya, soma mstari wa 50.
Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Sawa.
Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?"
Sawa.
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Nenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Pale kule tuliona Yesu alitengeneza tope za nini? Za mate. Akatengeneza tope za mate, alafu akampaka Yesu, Yesu akampaka yule kipofu kwenye nini? Kwenye macho. Alafu alivyompaka hakumwambia umeona, akamwambia nenda Siloamu ukanawe. Kuna mtu mwingine angeweza kuanza kusema sasa Yesu na umeshaishiwa salio. Wewe ni mwana wa Mungu. Halafu mtu kwanza umeanza kutoka, yaani umefeli kwenye mambo mawili Yesu. La kwanza wewe sio msafi. Umetema mate yako, halafu hayo mate ndio umembandika mtu kwenye macho kweli? Macho ya mtu unatengenezea matope alafu unachanganya na mate yako. Si ungetafuta hata maji basi. Unaona? Sasa yale mate akatengeneza tope kwa hayo mate, alafu akambandika yule kipofu kwenye macho. Halafu akampa kazi, nenda Siloamu kanawe. Wala hakumtafuta mtu wa kumpeleka Siloamu. Alimwambia nenda, ajua ataendaje, kama ni kwa bajaji, kwa pikipiki, kwa bodaboda, kwa basikeli, wewe nenda Siloamu kanawe. Sasa lakini alipokutana na Bartimayo mwana wa Timayo, alimuuliza unataka nikufanyie nini? Ninataka kuona. Akamwambia uone. Akaona tangu saa hiyo. Unaanza kuona tofauti kati ya hawa watu wawili, si ndio? Kwa hiyo huyu mmoja amefunguliwa kwa njia hii, sio wote watafunguliwa kwa njia hiyo, na Mungu sio wa zamani kiasi hicho. Sio, unanipata vizuri? Yaani Mungu ni mpya siku zote, neno lake ni jipya siku zote, na siku zote Mungu hajawahi kuwapa watoto wake vipolo. Yesu ana mambo mapya kila siku. Kwa hiyo kuna matatizo wewe unayo, wala huhitaji kuwekewa mkono, unahitaji kuambiwa tu umepona na unapona. Nilitoa mtoto pale, na alikuja mtoto hapo, naambiwa macho yake ameshaondolewa shuleni, haoni. Alikuwa anasoma shule moja ya Waja Geita. Katoto kadogo sijui ka darasa la 5 kanavaa miwani. Kalipokuja hapa nikakapuliza kwenye macho, kakaona. Miwani weka mbali. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usikariri, na ndio maana tunapofika mahali kama Wapentekoste tunaanza kukariri sisi ni wa hivi. Hapana, Roho Mtakatifu sio hivyo. Sisi tutamsikiliza Roho wa Bwana anavyoongea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna siku unaenda pale kwenye biashara yako unafunguaga katika style fulani. Kuna siku Roho wa Bwana atakuongoza kufungua biashara katika sura nyingine. Kuna siku Roho wa Bwana atakuelekeza utafanya jambo ambalo linakwenda kuharibu kabisa mifumo ya kishetani kwenye eneo lako. Kwa hiyo usikariri, msikilize Roho wa Bwana. Ndio kazi ya kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha.
Amen.
Wachawi wanafanikiwa sana kwa sababu wanajua kutengeneza matukio, wanatengeneza matendo. Wachawi hawazungumzi bla bla ya mdomoni. Wao mara nyingi wao wanatumia action.
Tendo la imani. Ndio maana unashangaa, unasikia tunaombea mtu anasema alichukua nguo yake ya ndani. Hiyo nguo ya ndani walienda kuifanyia nini? Ilifika kule ikaanza kufungwa mafundo mafundo. Wakati wanafunga yale mafundo wanaongea, huyu mtu hatakuja kuwa na maisha mazuri. Huyu mtu akipata pesa zipitilize zije kwetu. Huyu mtu akipata mume, mume wake asimpende. Kwa hiyo wanafunga. Sasa wewe haunaga tendo lolote la imani, wakati Yesu Kristo mwenyewe alikuwa bingwa wa matukio alipokuwa duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata ukiangalia Agano la Kale lilitengeneza, lilikuwa linatupa picha Agano Jipya tutaishije. Unaangalia wakati wanaizunguka ile Jeriko, kwani Mungu alikuwa pamoja nao, wangeweza kuizunguka tu bila chochote, lakini akawaambia tafuteni pembe za kondoo waume. Halafu zile pembe wakazikamata, wakazunguka, wakazunguka. Ile siku ya saba wakaambiwa wazunguke mara saba, halafu wazipulize hizo nini? Hizo pembe. Huku wanazunguka, wanawake wanapiga vigelegele. Halafu kwa nini hawakuchukua pembe za kondoo wa majike? Halafu ikachaguliwa pembe za kondoo waume? Maanake kwenye ulimwengu wa roho matendo yana nguvu kuliko maneno. Na ndio maana Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo imefanya nini? Hapo ndipo nakufundisha sasa ufahamu. Nakwambia bila maarifa hauwezi kushinda kwenye hii dunia. Dunia imejaa watu wajanja. Halo? Si nimemaliza kuwaeleza habari za huyu binti wa Kiislamu aliyetoka hapa sasa hivi ambaye ameolewa na mwanaume, alafu mwanaume akachukua nyota yake, wanaachana, alafu wewe unaondoka ila nyota yako unaiacha hapa, anaingiza kwenye maduka, anaendelea kupiga hela, wewe umeondoka kizembe. Kwa nini? Hauna maarifa. Unapoenda kule unaenda kuishi maisha ya mateso, maisha ya taabu, baraka zako ushaziacha hapo. Ndio maana tukasema Bwana akatuelekeza kujifunza somo hili linaloitwa kuwashinda mapepo na wachawi. Wachawi wanajua kutengeneza matukio. Sasa sisi walokole tuna nguvu kuliko wachawi. Lakini sasa tusipoweza kutumia hayo maarifa, tukawa watu wa kawaida, siku zote tutapata matokeo ya kawaida. Yaani hata kule kuomba tu, unaombaje? Unaombaje? Niletewa mtoto wa mzee wa kanisa ambaye anafukuzwa kwa kazini kila siku. Baba yake mzee wa kanisa, tena sio kanisa la kawaida, ni kanisa la walokole wa Assemblies of God. Mtoto wa mzee wa kanisa anafukuzwa, yani ni mtu amesoma vizuri ila hawezi kukaa kazini. Akikaa kazini sana, ameajiriwa wiki moja aishafukuzwa. Hana kibali na mtu yeyote. Alipokuja hapa nikamwambia, wewe umeibiwa, nyota yako haipo. Sasa wa Pentekoste hata neno nyota tu inawatatiza, hawataki hata lenyewe kulielewa. Wanaanza kukunja ngumi ukianza kuzungumza tu habari za nyota. Waulizeni majini wenyewe wanaongea haya mambo, wanayajua. Kwa sababu nyota ni vipawa ambavyo Mungu amemwekea mtu. Na hicho kitu ndio kinakupa wewe maisha. Jamani, amina. Kuna wengine wamepewa vipawa vya kuishi kwa kutumia mdomo. Yaani akiongea unatamani asimalize kuongea, endelee kumsikiliza tu. Alafu unajua hata katika kuchangisha michango hii, unaweza kumuita mtu, hebu kusanya hapo shilingi 100,000. Anasimama, jamani, sasa tunahitaji tupate shilingi 100,000 hapa, maana tuna jambo hili, si mnaona? Tunaona. Leteni hela. Hakuna mwenye kuleta. Hawajakuelewa. Sio kwamba hela hawana. Yaani kinywa chako hakina mvuto wa kuichomoa hiyo hela kutoka kwenye mifuko ya watu. Kuna mtu akisimama akasema, jamani, tutoe tusitoe, tutoe. Tumbariki tusimtoe. Haya, leteni hela, zinakuja. Hela zinatoka. Lakini kuna mwingine toka, hivi sasa, hivi mmenielewa? Hamjanielewa. Tumekuelewa. Sasa mbona mleti hela? Huna mvuto. Kuna watu wanakula kwa kupitia kinywa tu. Anaongea tu, watu wanamuelewa. Kuna mwingine unamkuta akiwa anauza pale hata samaki zake pale.
Jamani, samaki tunazo. Yaani ukisikia tu ile sauti, samaki wa bei wa leo leo, hawajalala, wasio wa barafu, njoo ununue. Halafu ukisikia tu ile sauti inakupitia kwenye masikio, hebu niende kwa hii samaki. Yaani inakusemesha mpaka ndani ile sauti tu. Unafika pale unaambiwa huyu shilingi 15,000, huyu 30,000, nipunguzie basi wa 15,000. Haya, nitakutolea 1,000. Tayari unachomoa hela. Lakini kuna mahali unaweza ukafika, shilingi ngapi? 8,000. Hamna. Unaiacha 8,000 zinalingana, unaenda kununua 15,000. Nini? Yule mtu anayeuza ana maana sana. Halo? Sasa ni nini kinachoendelea? Ni watu wameumbwa na baraka zao. Yaani wewe ulipozaliwa, kabla hujazaliwa umeumbwa, ukija duniani wewe uwe mtu fulani, usaidie ulimwengu katika eneo fulani. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani huku akawa zero, hayupo. Hata wewe leo unaniambia hapa, mchungaji, mimi nilizaliwa kwa hasara. Hakuna mtu yote aliyekuja duniani akazaliwa kwa hasara, hayupo. Nilikuwa naongea na mke wangu namwambia kwamba wewe ni bingwa. Yaani ukishazaliwa tu, ukazaliwa kwenye tumbo la mama yako, wewe unakuwa bingwa. Kwa nini? Kwa sababu mbegu za mwanaume zinazoenda kuingia kwenye yai la mwanamke, wanasayansi wanasema ni zaidi ya milioni 2, milioni 3, sijui milioni 30. Sasa kati ya mbegu hizo zote wewe ndiye, maana huwa zinashindana mbio kuingia kwenye yai. Mbegu milioni 2, sijui milioni 3, zote zinashindana kuingia kwenye yai. Halafu wewe sasa ukawashinda wenzako wote milioni 2 na kitu, wewe ukawahi kuingia kwenye yai la mama. Wewe sio bingwa? Mlikuwa milioni nyingi, si unanielewa? Yaani mlikuwa mamilioni mlipokuwa mnatoka kwa baba, halafu yai la mama liko pale. Sasa kila mtu anaanza mbio. Wengine huwa wanawahi, wanaingia wawili kwa mpigo. Pa! Maana ukishaingia tu hivi tayari linajifunga. Wanaitwa mapacha. Kwa hiyo kunatokea mapacha watatu mpaka wanne. Waliingia kwa nukta moja kwa dakika moja. Maana yake wote wale ni mabingwa. Mpigieni Yesu Kristo makofi na Mungu katika uumbaji wake, maana ni watatu. Kwa hiyo sasa ulizaliwa, sasa ukazaliwa. Halafu duniani hapa unaanza kusema mimi bora nife. Mimi sio chochote. Sio chochote. Ulishinda mbio za kwenye tumbo la mama yako. Unashindwaje kushinda mbio za kwenye ulimwengu unaoonekana huu? Ulikuwa bingwa ukawaacha wengine wote wakafeli. Wewe ukaingia, ndio maana ukazaliwa, ukatungiwa mimba miezi 9, ukaja kutoka. Sasa umetoka tena unaanza kuwa mzembe mzembe. Hayuko mzembe hapa. Lazima tushinde na kwenye dunia inayoonekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Haleluya. Ndio.
Amina.
Oh, baba mchungaji, wewe unasema tu mimi sijasoma kabisa, yaani hata mama yangu hakunisomesha, walininyima ada. Acha kulaumu, anza kupambana, maana kama mama alikunyima ada, Yesu amekupa damu yake. Uitumie hiyo damu wewe kuwa tajiri. Yesu amekupa damu yake, uitumie hiyo damu kufanikiwa. Yesu amekupa heshima na ushindi.
Amina.
Unasema tu baba mchungaji, sisi kwetu hakuna aliyejenga. Anza wewe kujenga kwa jina la Yesu. Anza wewe kufanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya! Ndio. Acha kulalamika.
Amina.
Kati ya watu ambao wangelalamika, mimi nilikuwa mtu wa kulalamika. Lakini mimi nilisimama nikasema mimi ni mshindi. Na miongoni mwa watu watakaokuwa matajiri katika ulimwengu huu, hata kabla sijawa mchungaji, mimi nimekuwa tajiri tu. Usifikiri kwamba mimi nilikuja kwenye uchungaji kwa sababu sikuwa na kazi. Unajua kuna watu wanakosa kazi huko wanasema mpelekeni jamani hata kwenye uchungaji. Unafikiri kwenye uchungaji ni kuleta ma hopeless? Kwenye uchungaji wanakuja watu waliopigana vita vizuri, watu walioshuhudiwa vema, watu waliopambana. Yaani kwenye secular kule, kwenye mapambano ya kawaida kutafuta hela, unaonekana zimo hapa, kichwa kiko sawa. Yesu anaenda kumchukua Petro, anamwambia utakuwa mvuvi wa watu. Kwanza amempima na kumwangalia.
Anaanza kumpa story, anamwambia bwana mkubwa, usiku kucha tumekuwa tunatafuta samaki hatujapata. Usiku nini? Hivi unaelewa mtu anayeweza kufanya kazi ya uvuvi usiku kucha, maana yake baridi, upepo wa ziwani, nini, usiku kucha anahamisha hapa anapeleka pale. Maana yake Yesu alimuona akasema huyu hana hela, lakini kwa kweli moyo alionao huyu nikimwachilia baraka kidogo, huyu ni mtu mkubwa. Akamchukua akamwambia njoo. Na wale waliokuwa wanavua naye akasema, na nyinyi kama na nyinyi mlisaidiana na huyu usiku kucha, na nyinyi mna akili ya pesa, njoo kaa hapa. Mtakuwa mnavua watu sasa. Hiyo bidii ya kukaa usiku kucha kwenye mawimbi, mkae usiku kucha kwenye maombi, mkae usiku kucha kwenye sala.
Amen.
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 Sasa wachawi wanajaribu kukuharibia maisha yako. Nikwambia wao ni mabingwa wa kutengeneza matukio. Bingwa wa kutengeneza nini? Matukio. Wachawi kutengeneza matukio. Kutengenezwa kitu, alafu wenyewe huwa wanatafutaga sababu. Wanatafutaga sababu. Wakienda kupima wanasema huyo ana pressure. Kametengenezwa ka pressure uongo. Ehe. Kumbe hata pressure yenyewe ni ya kutengenezwa. Kwa hiyo wenyewe wanaweza kutengeneza kichomi cha kutengenezwa, wanaweza kutengeneza pressure ya kutengenezwa, wanaweza kutengeneza. Yule binti yule yuko wapi? Alikuja hapa amevaa miwani, tulimwombea macho yanauma. Kumbe ni mapepo yamekaa. Jamani, mimi naumwa macho, nikiangalia ubaoni wala sioni vizuri. Kumbe ni mapepo yako kwenye macho. Analalamika macho hayaoni, kumbe ni mapepo. Na tukauliza, wewe pepo umetoka wapi? Akasema mimi nimetumwa na mtu aliyekuwaga mke wa baba yake. Kwa hiyo umetumwa kufanya nini? Tumemnyang'anya akili, tumempiga macho. Yaani wewe wenyewe kazi yao ni wanatumwa hapo wanakuja kuharibu maisha ya watu. Na kwa sababu sasa wewe, nikawa namuuliza mtu mmoja alikuja ofisini, nikamwambia vipi? Umeokoka? Hapana, mimi sijaokoka. Una hirizi ngapi? Sina hirizi. Hirizi huna. Kuokoka hujaokoka. Wenzako ambao hawajaokoka wanaenda kutafuta mahirizi yale ya kupumua, anakuwa analiweka humu kwenye kiuno, akitembea inakuwa inapumua. Sasa wewe Yesu huna kabisa, umebakiza mimi na dini ya babu yangu. Uliza babu yako alipataje? Hujui. Nina dini ya mama, hii ni dini ya kwetu, dini ya ukoo. Ukiuliza huo ukoo wenu ulipataje? Kumbe babu yako wa babu yako alipewa kwa kikoi na Waarabu. Kwa sababu zamani Waarabu walikuwa wanakuja kueneza dini, wanawaita watu, wanawapa vikoi vya kujifunga, wanawapa vibaragashia na kanzu. Sasa babu yako alikuwa anachunga ng'ombe za mjomba wake, akawaona Waarabu wakamuona, naye akaenda pale akasimama, akamwambia sasa jamani, sisi ni dini nzuri hii hapa, tunagawa vikoi. Akapewa na hii kikoi, akasema na mimi nitakuwa kwenye hii dini ya vikoi, maana ni dini nzuri, nagawaga na vikoi na kofia. Kwa hiyo akazaa watoto, akamwambia sisi tunakwenda kusali pale, maana tu wale watu ni wazuri, wanagawaga vikoi. Watoto wake wakazaa na wenyewe akasema jamani, hii ni dini yetu sisi, tunakwendaga kuswali mara tano na hivi. Kwa sababu gani? Hawa ni dini nzuri sana, inatengenezaga vikoi, alafu pia huwaga tunazikana vizuri. Na wewe sasa umetokea na wewe huko pale unasema hii ni dini ya babu yetu, hii ni dini yetu ya ukoo. Ukiulizwa alipataje babu yako? Hujui, alipewa kibaragashia. Sasa wewe una hirizi yoyote? Alafu wenzako hata kwenye hiyo dini sasa wenyewe ni wajanja, wana elimu mbili, kuna elimu ahera na kuna elimu dunia. Sasa wewe elimu dunia yenyewe huna. Maana ukianza kusoma elimu dunia inaanza kukufundisha kutumia hirizi kidogo, kutumia majini, kuyatuma ya kuletea vitu ambavyo hauna na vitu kama hivyo. Sasa wewe unaitwa maamuma. Maana yaani mtu ambaye hana ufahamu mzuri wa kidini wa mwisho, hirizi yenyewe huna. Sasa Na kutuma majini hujui, na Yesu huna. Kwa hiyo watu wakitaka kukuua, kukuondoa duniani, yani wanakuondoa kama vile tu kuchomoa jani kwenye nyumba. Haupo. Alifanyaje? Yani alikuwa anaingia bafuni tu, alipoingia hivi akateleza akaanguka, ndio ikawa hivyo. Jamani, hao wanasema inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wake na kwake tutarejea. Hawataki kujiuliza maswali tena, hawakucheleweshi chapu kidogo. Leo hii hii tumuondoe huyu. Wanakupiga chini, alafu wanaanza kuangalia namna ya kugawana ulichoacha duniani. Huna hilizi, Yesu huna. Mimi nakwambia ukweli, kama huna hilizi kabisa inayopumua, kamata Yesu. Yaani usiwe huna hilizi kabisa na Yesu ukakosa. Sasa na mbaya zaidi ukiwa na hilizi, kuna wengine sasa huko kwenye giza sasa wako wanazidiana. Ukiwa na hilizi na kupumua, unakuja na wenzako wana hilizi zenye kucheka. Lakini ukiwa kwa Yesu, yani ni top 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 top. Wakija wachawi wa Kongo wanapigwa, wakiwa wa Kenya wanapigwa, wakija Sumbawanga wanapigwa, wakija Nigeria wanapigwa. Hakuna kushindwa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa tukikwambia kuokoka unasema dini ya kulia. Wanaliaga. Wewe mwanaume mzima kama mimi hivi unafikiri nitalia bila kuniliza? Kuna mchawi mmoja alitaka kumuua jirani yake, alikuwa anashuhudia. Akaambiwa huwezi kumuua huyo mpaka umetoa machozi ya kutosha. Kwa hiyo akapewa kazi ya kulala uvunguni yule mchawi. Unalala uvunguni hivi, uvunguni mle, usiinuke siku tatu. Yaani ulivyolala hivyo usiinuke siku tatu. Lazima utalia tu. Lazima utalia tu. Wewe si unataka maisha ya rahisi? Ukiwaambia njoo kanisani, sema hawa walokole kila siku kanisani, kila siku kanisani. Utafanya saa ngapi kazi yako? Haya, nenda kafanye kazi zako, utakutana kina mchombero kule kwa kuibia nyota. Usipate chochote na hizo kazi unazofanya.
Amina.
Ni afadhali uende kanisani upate ulinzi. Ukienda kufanya kazi slow but sure. Yaani unafanya kazi vizuri taratibu, lakini unapata mapato ya uhakika. Sio unatumia jasho jingi, mapato kidogo, unaendelea kuteseka. Sasa wachawi wasikuzidi akili. Na watu wabaya sana sio watu wa mbali na wewe, ni watu wa karibu. Mimi nimeangalia hapa, kila ninaowafungua hapa na kuwasaidia hapa, amerogwa na shangazi, amerogwa na mjomba, amerogwa na jirani, mke wake. Kwa mfano siku moja nilikuwa napambana na kesi, mwanaume ndio kamloga mke wake kamnyang'anya nyota. Alafu alipomnyang'anya nyota akamtelekeza akaenda kuoa kwingine kule. Huyu mwanamke anaendelea kuteseka. Anaenda kuuza pale machungwa Buhongwa, hayanunuliwi. Ndoo moja anaiuza siku 5. Alipokuja hapa nilimwombea, akawa anamaliza siku moja anamaliza magunia 5.
Amina.
Unaanza kuona tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Kwa nini? Wametengenezewa matukio na wachawi wakatuma mapepo. Kuna mwingine anatumiwa tu roho la pombe tu, ulevi tu. Yeye kama moyo wake akatulii kila mara tu. Hivi leo wameivisha wapi? Labda niende hapo kwa mwana Masamule. Naenda kwa Masamule, anapiga kidogo, wanaambiana. Sasa wa pale sasa, yani kule ndio ameivisha, ndio mkali sasa, yupo mkali. Wanapenyewe wanaenda. Wakifika pale wanaipiga, wanaipiga, wanaipiga hadi jua linazama, wanarudi chakani. Akipata 100,000 mpaka hakikisha imeisha, ndio anapata akili ya kutafuta hela nyingine. Jamani, huyu alishaharibika, ni pombe sana, sio pombe, kalogwa.
Amina.
Wachawi. Biblia inaeleza kwamba wachawi wapo. Hivyo unajua kwamba wachawi wapo? Hebu angalia kitabu cha Wagalatia kuonyesha kwanza. Maana nina mashaka na wewe. Unaweza mchungaji anaongelea tu wachawi, anaongelea wachawi. Sikiliza. Wachawi, mimi hapa ninapambana na wachawi kuliko maelezo. Kijana anasoma anafeli, anasoma anafeli, kumbe kalogwa asiwe na akili. Kumbe unaweza ukarogwa usiwe na akili. Unaweza ukarogwa ukanyang'anywa kabisa akili ya ndoa. Ukapewa akili tu ya kutengeneza nyusi huku na huku na kuvuta nywele, ukatengeneza nywele zinadondokea huku na kuvuta kichwa huku. Lakini akili ya kukaa na mwanaume hauna, ulishalogwa. Soma hilo andiko la kitabu cha Galatia sura ya 3. 3 mstari wa kwanza.
Galatia 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na kuwa amesulubiwa.
Asante. Hapa Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani? Kumbe mtu anaweza akalogwa kukosa nini? Yaani unalogwa usiwe na nini? Unalogwa usiwe na akili. Unaweza ukalogwa usiwe na akili ya ndoa. Unaweza ukalogwa kabisa usiwe na akili ya biashara. Unaweza ukalogwa kabisa usiwe na akili ya utajiri. Unaweza ukalogwa kabisa usiwe na akili ya fedha. Unaweza ukalogwa. Hawa Galatia inawezekana walikuwa wamerogwa wasiwe na akili ya wokovu. Unajua kuna mtu anaweza kulogwa asiwe na akili ya wokovu. Kila akisema sasa mimi nakazana, yaani sasa kurudi nyuma mimi marufuku. Akitoka pale anakutana na kajaribu, anasema ninakunywa hii pombe ya mwisho, sirudii tena. Wakati huo kanisani mahubiri yanaendelea, anasema sitaki pombe, sitaki pombe, sitaki pombe. Halafu akishatoka akutana na marafiki zake, akamwambia kunywa kidogo, sema okay, sasa ni hivi. Baba Mungu nakushukuru, naomba unihurumie. Kuanzia sasa ninataka nifanye cha kuagana. Ninakunywa pombe ya kuagana. Ni kama yule bwana mmoja alikuwa anavutaga sigara, anavuta sigara. Alipookoka akasema sigara zote zileteni hapa. Akaletewa na pakiti. Anamaliza pakiti za sigara kwa siku, sio moja, pakiti mbili tatu. Akachukua zile sigara akaenda akasema sitaki sigara tena, sitaki nini. Akaenda kwenye kichuguu, kichuguu kina mashimo mashimo, akazitumbukiza zile sigara zote, akasema sigara potea, sitaki kuona, sitaki kusikia. Wameenda jioni, wamemaliza kula saa 2 usiku. Wanasemaga hivyo wavuta sigara na wavuta ugoro huwaga wanapata hamu kali sana ya ugoro au sigara baada ya kula. Sijui ni kweli? Inasemekana. Sasa alipomaliza tu kula, kaloka sigara kanamfuata su, akaondoka akaenda kwenye kile kichuguu, akasema ninaomba Mungu nihurumie, angalau nivute ya mwisho leo. Akaanza kuchimbua kile kichuguu usiku wa saa 4, anachimbua apate zile sigara alizozitumbukiza mle, angalau aagane nazo leo cha mwisho. Huo ni uchawi, kulogwa. Watu wanaweza wakakuloga Wewe unakuwa ATM ya wachawi. Unapata hela, wenyewe wanakuja wanabeba. Uchawi. Kwa hiyo wao ni mabingwa wa kutengeneza matukio. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanaweza kachukua nywele. Ehe, zile nywele zako zikafanywa mandivende, tayari zinafungwa mahali, zinaongelewa maneno, tayari unashangaa unakuwa unapoteza mwelekeo katika malengo yako. Kuna watu ni mabingwa wa kupanga malengo lakini sio wa kuyatekeleza. Yaani kuna mtu anaweza akakaa akamwambia mwaka huu nifanye hivi na hivi na hivi, nikifanya biashara hii. Yaani anakucholea ramani yote. Wewe ukifanya unafanikiwa, ila yeye yuko pale pale siku zote. Wapo hao watu, wapo hawapo? Yaani ni fundi wa kupanga mipango na kuchora ramani, mipango hata kisema ukienda mahali ukachukua hiki ukapeleka pale safi, ukachukua hiki ule safi. Yeye sasa mwangalie. Yeye ni fundi wa kuwainua wengine, yeye alishashindwa kuinuka. Tunataka hizo roho zote zinazologa watu, zinazoharibu watu, zinazofunga watu, tuzipige kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Matendo yote na matukio yote yanayotengenezwa duniani ili kuharibu maisha ya watu, sema leo ninawasha moto. Sema fire. Pigia Yesu Kristo makofi. Mnakumbuka kule kwa Yeremia, tukio lililotokea pale, kijana akatengenezewa tukio, aliiba mali za bosi wake, akauza mabati, kauza nondo, kauza simenti. Baada ya kuuza hivyo vitu, baadaye Yeremia akashtuka, akamkamata kijana, akamwambia kijana, mali ziko wapi? Nilikukabidhi ile store, mbona mali? Kumbe aliuzaga mabati kwa watu, kauza pengine kauza mabati 100, pengine kauza nondo 100 ngapi, pengine kauza hivi. Alipobanwa akawapeleka, akamwambia huyu nilimuuziaga mabati 100, akakamatwa. Huyu nilimuuziaga mabati simenti 200, akakamatwa. Huyu nilimuuziaga simenti 50, akakamatwa. Wakapelekwa kufilisiwa, walipe hizo pesa. Walipotoka wakakasirika, akasema dogo, wewe ndio uliotuuzia, alafu umetuchomanisha, utaona. Mmoja kati ya hao waliouziwa akaenda kutengeneza uchawi. Nikatumwa jini, nikamfuata yule kijana usiku, nikamniga, akatoka mapovu, akaachia haja kubwa, akafa. Kumbe kuna majini yanaweza akatumwa. Nasema yeye amepatwa pressure, amepatwa pressure. Kumbe limetumwa jini kuja kuua. Yule mama alipomaliza kumwangalia yule kijana amekufa, mke wa Yeremia mwenyewe anaingia bafuni chali, mate yanakauka mdomoni, anataka kufa. Kumleta Misigalo, Misigalo wanasema huu ugonjwa sio wa hospitali. Ndio mimi nikapigiwa simu, mchungaji, njoo usaidie mtu hapa anaukata. Nikaenda pale nikafukuza hayo mapepo, yule mtu akawa sawa, ndio tukambeba tukamleta hapa kanisani. Pale nyumbani kwao ulikuwa limetupwa jini mauti. Ulikuwa ukikaa pale nyumbani unasikia harufu ya kitu kilichooza. Ndipo nikaenda pale nikafanya maombi maalum, nikavunja ile nguvu za giza na mapepo pale. Ilikuwa ni saa 6, nilikuwa nimefululiza kwenda pale kama siku 3 mpaka 4, natoka saa 6 za usiku saa 7, saa 6 za usiku saa 7. Ndio wakati natoka siku ile wakanipa funguo za hiyo gari, wakaniambia mchungaji, utatumia hii gari mpaka utakapopata gari yako. Umewatoa kwenye kifo. Kumbe watu wanaweza kukutengenezea roho ya wewe unaona kwamba hey, amepata pressure, kumbe sio pressure, kumbe jini fulani limetumwa ili likuondoe. Na kwa sababu wewe pia hauna elimu za kiroho wala hauna nguvu za kiungu, unafikiri ni jambo la kawaida. Hapana. Kuna watu wananyang'anywa elimu, wananyang'anywa ndoa, yeye kila akiolewa anaachika, kila akioa wanaachika, kila hiki wanaachika. Wewe unafikiri ni kawaida, kumbe ni majini. Wanasema kwamba kule kwenye ukoo wenu kule walikuwa hakuna watu wanaokaa kwenye familia.
Sasa na wewe yamekufikia, na kwa sababu haujui namna ya kusimama na kumtafuta Mungu, tayari hayo matatizo yanakutesa. Yatakutesa wewe, yatatesa na watoto wako, utakufa katika hali mbovu. Maadamu umejua kwamba Yesu Kristo yupo, umkimbilie Yesu. Maana Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Uliza swali kama unataka tufanye maombi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wana kifafa. Kuna watu wana magonjwa ya sickle cell. Kuna watu wana magonjwa ya kansa. Matatizo haya huwa ni magonjwa ya kimadhabahu. Kule nyuma, kifuatilia kule nyuma, kulikuwa kuna watu ambao wanafanyaga shughuli za uganga au uchawi au hivi. Nyinyi mlishaacha kuyatekeleza hayo, mkafikiri mko sawa, kwa sababu hata mlipoingia makanisani mliingia mguu upande, mguu upande. Mizimu kule huwa mwendi kutambikia. Yale matendele hamna. Kanisani penyewe hamjaweka miguu yote sawa sawa. Yakiitishwa maombi, unajifanya unapenda chapati kuliko maombi. Mchungaji akisema tunafunga siku 30, wewe unasema mchungaji naye atatuua. Mimi mwenyewe nimeshapungua, kamwili kameshapungua, ngoja nilepo. Unajiangalia angalia, unasema ninakula. Kumbe kule nyuma kuna mizimu ambayo tayari inadai visasi. Maana tayari baba yako alifanyaga agano naye, akasema mimi na vizazi vyangu mpaka kizazi cha 10 nitawatumikieni nyinyi mizimu. Sasa nyinyi umegoma kizazi cha 4, umegoma. Unapata matatizo ambayo huwezi kumwelezea mtu akakuelewa. Ndoa haieleweki, hiki hakieleweki. Unajaribu kusema jamani, labda nipate washauri. Unaenda mpaka kule ustawi wa jamii, wa ustawi wa jamii na penyewe hakuna linaloeleweka. Unasema labda twende, labda nipeleke polisi. Hakuna polisi, hakieleweki, kwa sababu kuna maroho yamewekwa. Madhabahu ya Jerusalem Temple kazi yake ni kunyoosha na kuharibu hizo kazi za shetani kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu yupo, shetani yupo, wachawi wapo na wachungaji wapo. Wachungaji wenye nguvu wapo, wachungaji legelege wapo. Ukipenda kuwa mshindi, amua. Hakuna maisha rahisi, maisha yote yana gharama. Ukitaka maisha yenye baraka au maisha yenye raha, amua kulipa gharama.
Amina.
Halo? Usiwaone watu wanapita wanaendesha magari makubwa, watu wamejenga majumba yao wakatengeneza mafensi, mle wamekaa, usifikiri wako sawa. Kuna watu mle wameweka midude, kuna mimtu imo mle haina macho. Kuna majoka, wengine wanaishi na majoka. Wewe unafikiri utafanikiwa hivyo? Tukikwambia kanisani huko tunatoa sadaka maalum ya kukuza huduma, unajifanya mjanja, unachenga. Sinaga mimi hela, mimi mwenyewe sijajenga. Hapo ni mchungaji anataka kutuperembesha. Acha nakiona cha moto. Yesu asifiwe. Wakati hao Waislamu nawaombea, nikawaambia sikiliza, mmekuja kwenye madhabahu ya Mungu, mmejiandaa na sadaka. Sema hatukujua tumekuja tu dharura. Nikamwambia sikiliza, huwezi kuconnect kwa Mungu bila sadaka. Kwa waganga mnaendaga mikono mitupu. Akasema unajua mpaka tujiandae, kumbe hela walikuwa nazo. Nikamwambia tulieni kwanza niwaombee. Nikaomba, walioyaona yalipotokea pale, sijui hela walizipata wapi. Wakatoa hela nyingi. Sasa hao walikuwa wanalalamika sema hatujajiandaa, wamezipata wapi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wana matatizo, watu wana shida, wengine hawaongei tu. Yule baba alikuwa anasema mimi nikilala nakuja na mtu kuniniga, mara najiona niko kwenye maji. Wanaota ndoto za ajabu ajabu. Wewe unaotaka mandoto mabaya, lakini kwa sababu hujui hata tafasiri ya ndoto, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Kumbe zile ndoto ni sababu ya wewe Mungu anakujulisha ili utafute wachungaji wenye nguvu za kiroho wakusaidie kuescape hayo matatizo.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetengeneza tukio ili kuharibu maisha yangu, sema leo ninaharibu mikono yake kwa jina la Yesu. Sema fire. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Kwa hiyo wachawi wanapoanza kutengeneza matukio ili aje akupige, wewe utaota ndoto. Ngoja nikwambie, kuna matukio, kuna mambo matatu ambayo mtu huwezi kumficha. Jambo la kwanza, mtu huwezi kumficha uzinzi wa mwenzi wake katika ndoa. Yaani kama wewe ni mke na mume, mwenzako akianza kuzini utajua kwa ndoto. Hilo la kwanza. La pili, kama kuna mtu anataka kufa au wewe unataka kufa, utajua kwenye ndoto. Kama hautajua wewe, kuna wale unaokaa nao watakwambia. Hiyo wengine wanaogopaga sema, nimwambie kweli nimeota tunamzika jamani. Ila ukitaka kusema, ila kwenye msiba ukienda pale ukauliza, hivi nyinyi hamkuotaga ndoto yoyote hapa? Mimi niliota kwamba amepata tatizo. Mimi watu wanaanza kuongea. Nenda kafanya utafiti huo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki mtu afe kabla ya wakati wake. Na miaka ya kufa ambayo Mungu aliidhinisha ni miaka 120.
Amina.
Sasa mtu anafikisha tu miaka 70 anasema mimi sasa nimeshazeeka nife. Unakuwa miaka 70 ya nini? Mungu aliidhinisha miaka 120. Ila Daudi yeye akasema miaka 70 au 80. Wewe fuatilia, wakati Nuhu anatoka kwenye safina. Wakati Nuhu anatoka kwenye safina, miaka ambayo Mungu aliidhinisha ni miaka 100 na ngapi? Sasa Daudi akasema miaka 70 au 80. Sasa wengi wanang'ang'aniaga 70 au 80. Mimi hapana, mimi 120.
Amina.
Sasa unaota ndoto sasa. Halafu ukiota ndoto, tena unaota ndoto mpaka unaamka. Ni kama kweli kabisa, ni kama imetokea kweli. Halafu unasema unamwambia mtu anakwambia na wewe naye hayo ni mandoto tu. Hiyo Inaona unang'ang'ana kunang'anya ndoto. Ikija kutokea sema jamani, mimi ningejua. Umeshachelewa. Si niliwafundisha nikwambia ujinga hautakuokoa na matatizo. Mungu anakujulisha kwenye ndoto ili utafute wachungaji wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tumalize. Sasa wachawi wanapotengeneza tukio kule, tayari wewe unaota. Kwa sababu roho yako huwa hailali, na mtu sio mwili, mtu ni roho. Kwa hiyo wewe hilo tatizo linakuja, Mungu anakujulisha. Kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema Mungu huongea na watu katika ndoto mara moja mpaka mara mbili, ila watu huwa hawajali. Sasa wewe unapuuzia. Umeota ndoto, unapuuzia. Umeota ndoto, unapuuzia. Linakuja kutokea, ndio unaanza kuanza kuziba, kujenga ukuta badala ya kuziba. Si nimewambia sasa hivi hapa kuna watu wana mikakati ya kunifanyia vitu vya ajabu, si nimesema? Maana yake mimi huwaga sifanyiki mchezo. Nikishapewa alamu tu kwamba kuna jambo hili linataka kutokea, tunaanza maombi na mke wangu, nashirikisha kanisa, nashirikisha waombaji kupiga hizo roho. Sasa wewe Msukuma wa Kalelezo unaota ndoto unajifanya huelewi. Jamani, haleluya. Nataka nijibu ndoto mbili tatu alafu tuombe. Uliota ndoto gani ambayo imekutatiza? Karibu. Sura ya nzi. Sasa nitakufundisha namna ya kuwapiga ili waone kwa sura zao halisi. Sasa wewe jamani, nimeota lipanya linakimbia humu ndani au paka analikimbiza. Wewe unafikiri ni paka, kumbe sio paka.
Kumbe ni jirani. Kumbe ni shangazi yule wa Kibondo. Haya, tuambie uliota nini? Amina. Mrekebishie mic wasikie. Kwa hapa mic bila kurekebisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota ndoto mbili leo usiku. Lakini ndoto moja imejirudia. Taanza na hii moja ambayo imejirudia. Zamani kabisa kabla hata sijaokoka, hata sijamjua Mungu, nishagaotaga ndoto niko kwenye uwanja wa shule ile hapo Buhongwa Sekondari. Lakini huo uwanja wa shule ulikuwa mpana kama jangwa. Lakini kwenye huo uwanja nilikuwa mimi na watu kadhaa. Lakini walikuja ng'ombe wengi, sio 100, sio 50 wala 60, yani ng'ombe wengi kabisa kama elfu, maelfu kabisa, kushoto, kulia, mbele na nyuma. Alafu ni wakubwa, sio wa ng'ombe wa Masai wanakuwa wadogo, ni ng'ombe wakubwa kabisa. Alafu wale ng'ombe walikuwa na hasira na mimi. Tulikuwa watu wengi, lakini wale ng'ombe walikuwa wamenifesi mimi tu. Waliponikaribia nilishtuka, lakini walikuwa wamekuja kabisa wote kunipiga mimi.
Wote wamekufesi wewe na wana hasira.
Wote.
Hao ni wachawi, wana hasira na wewe hatari. Hiyo na kujibu hapo hapo tu, maana hiyo iko imenyoka. Haina longolongo. Ukiota ng'ombe au chui au mnyama yote wa porini au mnyama wa kufugwa anakukimbiza, huo ni uchawi. Endelea ya pili.
Ndoto ya pili nimeota leo leo. Yenyewe nimeota nilikuwa ile eneo sio mara ya kwanza. Ni mara nyingi ukilala unaota ile eneo. Hata wakati ule ulikuwa ukilala unaota umeshikiliwa na watu 8. Nilikuwa ni eneo hilo. Lakini baada ya ile siku kuombewa, nilikuwa naota nimefungwa tu hapo, lakini watu hawapo. Hapo hapo. Lakini leo nimeota niko eneo hilo hilo. Lakini kulikuwa na watu wengi, lakini siwaoni. Siwaoni kabisa kwa sura zao kawatambua. Hao watu walikuwa ni wananiambia mimi, lakini katika hali ya kunilaumu. Yaani kama ni kilichokuwa kinaendelea tulikubaliana. Wananilaumu, wanasema wewe umetusababishia matatizo mengi. Kila siku kuna watu wanatufuata wakikutaka wewe, wameshaharibu mambo yetu mengi na wamesababisha magonjwa kwa watu wengi. Kuna watu wetu wanaumwa, wengine hali zao mbaya, kila siku wanatufuata wakikudai wewe. Hao watu walikuwa wanaongea kwa kunilaumu, wanaongea kwa kunilaumu. Lakini wakasema kabla ya mwezi wa pili kuisha wewe ulitakiwa uwe umekufa, lakini haukufa. Ni kweli wakati ule niliumwa ugonjwa wa kichwa ulikuwa hatari. Pale tunaelekea ubatizo. Alisema ulitakiwa umekufa, lakini haukufa. Ulisababisha mtoto wa mkuu wetu yeye ndo amekufa. Walikuwa wanaongea, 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 mengine siwasikii, mengine siwaelewi. Wakasema sasa leo tunakuachia, lakini ukae ukijua hatuko peke yetu. Wako wenzetu watakufuatilia tu. Wakanifungua, ilikuwa juu ya mlima kabisa, hapo wakanisukuma. Baada ya kunisukuma, kabla sijafika chini nilishtuka. Sasa sikuelewa. Lakini nilipoamka asubuhi niliona kuna mabadiliko makubwa, maana kuna wakati ulikuwa umekaa tu lakini unahisi kichwani, unasikia kichwani kelele, kama kuna kikao kabisa kichwani. Sio kimawazo, yani unasikia kabisa kama kuna watu wanajadili.
Watu wanajadili
kichwani.
Mwenyekiti yupo na katibu. Wachawi wapigwe kwa jina la nani? Wajinga sana. Wanakaa kwenye na wanayo kazi kwamba wamekufungua, wakwambia bwana wewe nenda.
Pesa.
Sasa hilo jambo ni live. Wala hiyo sio ndoto, hiyo ni kweli. Unajua ukiota ndoto ya kweli, alafu kuja kuamka ukasema nimeota, Wachawi wanajua kwamba hujawajua. Ukiota ndoto alafu ukasema ehe, alafu kiamka sema sasa ni hivi, namshukuru Mungu kwamba nimefunguliwa na nyinyi wachawi mmeshindwa, mipango yenu imeharibika. Wanajua huyu ameshatuona. Kwa hiyo wewe hicho kikao sio ndoto. Hicho ni kikao cha kweli. Wamekuwa na mikakati ya kukuua na kuna watu wao wamekufa na wataendelea kufa kama hawatakuachilia katika jina la Yesu. Na ashukuriwe Bwana kwa sababu wewe umeachiliwa na wamekutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jamani, kwani hiyo na yenyewe inahitaji tafasiri? Si ni maelezo tu yako wazi. Ehe, mpelekee maiki yule pale. Mpigieni au katika jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Haleluya. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi leo nimelala usiku nikaota nipo hapa kanisani. Nilipokuwa hapa kanisani, mdada mmoja hapa kanisani namjua, sio kwamba ni mgeni, namjua. Akaniambia karibu kwangu, akanikaribisha. Aliponikaribisha akaniambia nyumbani kwangu ninafuga bata. Nikaambia twende nikaone hao bata, na mimi labda naweza fanyaje nikaanza kufuga hao bata. Kweli tukaondoka, ila njia tulikuwa tunapita ni ya lami. Nikaenda mpaka nikafika kwake. Kufika kwake akanikaribisha kibarazani. Nikafika nikakaa. Mume wake akaja, akawa tunapiga story hapo nje. Tumepiga story, baadaye akaita chakula, wali na nyama. Akakileta hapo. Akasema kabla hatujakula hiki chakula ngoja tukiombee. Tukakiombea kile chakula tukala. Tulipokula baadaye mimi nikamwambia muda umeenda, ngoja nifanyeje? Niondoke niende nyumbani. Ile naondoka naenda nyumbani, tukafika sehemu nikakuta ugomvi. Kuna watu wanapigana. Mmoja amepigwa mpaka wamemlaza hivi kwenye mtaro kama vile wanamnyonga. Nikasema nao wamekuaje? Akaniambia hao ni wafanyabiashara wanapigana. Basi tukaendelea kwenda. Tumeenda tukafika kwenye usafiri. Usafiri uliokuwepo ni bajaji. Hiyo bajaji ilikuwa kama ya ajabu ajabu hivi. Kwanza imepanda hewani, yani imechoka vibaya. Nikamwambia mimi sipandi kwenye hii bajaji. Bajaji yenyewe hii siwezi kufika nyumbani. Akasema panda tu uwahi watoto. Nikamwambia hamna, mimi sipandi hii bajaji. Nikawa nimekataa, nikawa nimeshtukia hapo.
Aha, asante. Na wewe tena. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu. Mimi sijaota ila natoa ushuhuda tu ili watu wa Mungu wajengwe. Wiki iliyopita ambayo baba alitangaza maombi ya kuwashinda mapepo, tukapiga sana ile wiki. Kabla ya kuanza hiyo Jumatatu, tuseme kama Jumamosi usiku nilikuwa nimelala. Mimi huwa sioti, ila yani kama tukio likitaka kunitokea huwa naona, yani kama vile yani sioni halisia, ila nakuwa yani si macho si nakuweje, lakini wakati nikiwa nimelala nakuwa nahisi yani kama vile mwilini siko sawa, yani kama hiyo siku ya Jumamosi hiyo ninavyosimulia, nilikuwa nahisi kama vile kuna kitu kinakuwa kinapita kinanikamua tumbo, yani kinanikamua tumbo, yani kinakamua tumbo mpaka mapajani huko, yani kinakamua kabisa, kinakamua.
Kimtu, kimkono,
Yani sio yani sielewi ni kinini kile, yani kinakuwa kinakamua kabisa tumbo, kinakamua. Alafu the way kinavyozidi kukamua hivyo tumbo, nakuwa nahisi kama vile tumbo linayeyuka, yani linayeyuka. Hiyo siku ikapita. Jumapili nikaja kanisani. Nilipokuja kanisani nilikuja ibada ya pili. Sikuhudhuria mazoezi ya praise, ila nilikuja ibada ya pili nikakaa pale. Wakati Edison anaimbisha wimbo wa kuabudu kwamba baba aingie kanisani, nikajihisi kama vile yani kifua kinabana afu kinauma maumivu makali, yani maumivu makali mpaka kiasi ya kwamba nikawa nashindwa kusimama.
Yaani miguu hii nahisi kama vile mizito, viatu vinanibana. Nikawa nahisi kama vile kudondoka, ila sikudondoka. Baadaye baba akawa ameingia, ile hali ikapotea. Ikapita hiyo siku. Jumapili yake wakati nimelala usiku, nikashangaa ni tumbo likawa linauma, yani linauma maumivu makali kiasi cha kwamba usiku huo huo damu zikaanza kutoka nyingi kwa kasi, yani kwa kasi hali ya juu. Alafu mwili nahisi kama vile yani kama mauti fulani hivi.
Wewe uliota ndoto kuna mtu anakukamua.
Yani
Ila hiyo siku ulikuwa sawa tu, lakini siku zilizofuata ndio ukaanza kuona damu.
ndio.
Endelea.
Yaani hiyo siku ya Jumapili usiku hiyo sasa, yani nikahisi damu mpaka zinatoka, yani nyingi kabisa zinatoka, yani zinatoka. Mume wangu sasa akawa amechanganyikiwa usiku, yani tukashindwa hata na kulala. Asubuhi Jumatatu hiyo, bahati nzuri Mungu na yeye kafungua neema yake, mvua ilishinda inanyesha. Akasema twende hospitali, si nini na nini, hamna kabisa, hiyo hali sio ya kawaida. Nikamwambia, ila nikawa sina kama ile wasiwasi. Tukakaa hiyo siku hospitali hatukwenda. Jumanne tukaamka asubuhi, akasema twende hospitali, tukaenda hospitali. Tumefika kule hospitali, wakasema yule dokta anayetakiwa kufanya hiyo tiba hayupo, ameitwa huko Butimba hospital. Kwa hiyo ikabidi tumsubirie mpaka saa 6. Kabla tunamsubiria yule dokta, nikampigia baba simu. Mume wangu akawa ameniacha pale hospitali akaenda kazini Mlale huko. Nikampigia baba simu nikamweleza. Baadaye nilipomweleza tukamsubiri dokta akapima, akasema eti hamna tatizo lolote isipokuwa tu ni kwamba si mlango umefunguka wa uzazi, si mtoto anataka kutoka, lakini tatizo halipo, yani hamna tatizo lolote. Mara nikaambiwa si maji mengi, hutaki unywe maji. Akati maji nikiangalia mimi nakunywa, ila naambiwa sina maji kabisa, ipo siku nitakuja nizidiwe, niishiwe nguvu, nitapelekwa kulazwa, kudumbukiwa drip. Basi nikawa nimerudi nyumbani hiyo siku. Jioni nikaja kanisani, nikawa nimeshamuelezea baba, akaniombea wiki, tukapiga sana wachawi, tukawapiga sana, tukawapiga sana. Haya, ikapita hiyo wiki. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi baba alinipa dozi kama ya siku 2 ya maombi juzi na jana pia. Tumbo sasa hivi haliumi kabisa na damu zikakoma toka alivyoniombea baba. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Hayo makofi yatoshe kwa ajili ya kumshinda shetani. Malizie. Kuna mtu ehe, huyu binti, unajua shetani anapokuja anataka kukupiga, anakuchezesha kwenye macho. Baada ya wao kuona yule wewe umeota ndoto na kamuliwa, halafu ukuchukua hatua mapema. Damu zinatoka, unaanza kuuliza majirani, hivi mtu akiwa mjamzito damu zikitoka anaweza kutumia migagani au kutumia mapera au kutumia milonjalonjo? Sasa ananipigia mimi ananiambia, baba, mimi nilikuwa naongea. Umeongea na nani? Mimi mchungaji wako nipo. Unaongea na watu wa kijijini, mimi nipo balozi. Kwa nilimsema sana. Sababu tatizo lao linajulikana. Kwanza umepata ujauzito kwa neema tu. Nyinyi mkupaswa kabisa kupata ujauzito. Alafu tena unapata sasa unaona hiyo ndoto kwenye ndoto mtoto anakamuliwa. Ameota lakini baadaye inakuja kuwa live. Damu inaanza kutoka. Kama singekuja kwa mchungaji, hiyo mimba ilikuwa inapotea. Na utazaa vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Semeni amina. Semeni amina. Huyu hapa anasema watu wanapigana, kaenda wapi? Unajua ndoto inaweza ikawa na mambo mengi, lakini theme au message yake ni hii tu. Ni moja. Kuna Una swali? Una ndoto? Kuna jambo hapo. Ule usafiri uliokuwa unakubeba ukaukataa, hiyo ndio imebeba ndoto nzima, kwamba kuna mahali unaenda, lakini namna ya kufika kule kupata usafiri unaopaswa kwenda nao. Na kumbuke mambo ya usafiri ndiyo mambo yanayoshughulika na wewe kila siku. Wakati mwingine anaota ndoto anasema nilishindwa kupanda gari, nilishindwa kupanda, ndio ndoto zake.
Hapo kwenye usafiri.
Ulianza. Zilikuwa zinakuacha.
Zilikuwa zinaniacha.
Yaani mtu anaota ndoto kila mara gari ikija wanapanda wengine, wewe unabaki. Dereva. Sasa baada ya maombezi akaanza kupanda gari halafu
Hata kununua vitu nilikuwa nimeenda sehemu unauliza kitu kama nikinunua inatokea kama kitu yani kama vile mwano au kichukui kile kitu labda mwizi au nini. Na penye nilianza kununua mpaka ilifika sehemu nikaanza kununua mchele, nikanunua maharage, nikanunua nyama kwenye ndoto hiyo. Yenyewe nilianza
Ila zamani ulikuwa hununui. Unajaribu kuona.
Sasa hii ya nanilii baada ya kuniombea nikaanza kupanda gari. Nimezipanda sana ila ninapoenda sasa.
Unapoenda sasa. Haufiki. Uanze kufika kuanzia sasa.
Amen.
Na hiyo bajaji ambayo umeacha kuipanda, wewe unapanda magari mazuri mazuri, sio bajaji mbovu mbovu. Ulifanya vizuri kuikataa. Semeni amina. Bwana kufungulie nuru yako kwa jina la Yesu. Uanze kupanda magari, uende na ufike na uchukue kile unachopaswa kuchukua kule unakoenda. Semeni fire kwa jina la nani? Mpe mic. Au tuachie hapo tunani kesho. Kesho kuna ibada. Kesho hatuna ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe una neno? Hey. Hebu waambie tena Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi juzi usiku ndoto kwamba niko hapo Buhongwa naemea. Wakati naemea kuna mama nilimuona na mfahamu, tunaishi naye maeneo ya huko chini chini. Tukapanda naye gari kuelekea nyumbani, na yeye alikuwa anaishi maeneo ya huko huko. Wakati tupo kwenye gari akaniuliza, watoto wako wako wapi? Nikamwambia hapo nyumbani wamelala. Nikupe uje ukawapelekee? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi chukua hapa juisi unywe. Nikaa nimechukua juisi nimekunywa. Wakati nimekunywa nikasahau hata nyumbani ni wapi, gari kama imepitiliza, nikapelekwa mpaka sehemu nisiyoijua, nikashuka. Niliposhuka wakati natembea kutafuta njia, nikajikuta nipo kuna sehemu kama kuna korongo, yaani kama ni sehemu.
Ngoja, huyo mama unamjua?
Ndio.
Aliyekupa juisi?
Ndio.
Ukanywa halafu kasahau njia.
Nikasahau njia.
Haya, endelea.
Nilipofika huko kuna hiyo sehemu, yaani kama kuna korongo, ni sehemu ambayo ni maji yanapita ila yamekauka. Nikaa napita kuangalia njia. Wakati navuka nikasema kama kelele kama ya maji yanakuja mengi. Wakati yale maji nikayaona yanakuja, ghafla mtoto wangu wa mwisho akaniita, mama njoo nifunike. Nikaa nimeshtuka kuna hiyo ndoto nikaamka. Alafu nikaamka ni kama nimepanic. Sasa sikuelewi na maana gani.
Oh. Kwamba wewe ulikuwa unahemea Buhongwa, alafu ukakutana na mtu ukamjua kabisa.
Buhongwa, ndio. Ndio. Sura nikamuona najua.
Alafu yule mtu akakupa juisi.
Ndio.
Ukanywa. Ulipokunywa ukasahau njia ya kurudi nyumbani.
Ndio, nikapitiliza na gari.
Sasa ni kwamba kuna mtu ameyapindisha, ameyaharibu maisha yako. Yaani kuna maisha unaishi sasa hivi sio maisha yako.
Ndio.
Na aliyefanya hivyo ni mtu mwanamke ambaye amekufanya uishi maisha hayo unayoishi leo, sio wewe. Ni mtu mwanamke. Umesahau njia. Maana yake anasema hivi, ili kuipata njia iliyonyooka kwa ajili yenu Na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya mali zenu. Njia ni maisha. Ulipopewa kile kinywaji, zile dawa za kishetani, umesahau maisha yanapaswa yaendeje. Unajua maisha sio kuishi, maisha ni target. Unapokosea target, unapokoswa target, wewe umefeli. Kwa hiyo kuna mtu amekukosanisha, amekupitia. Yaani kuna mahali unaenda mpaka sasa hivi uko unatembea mahali hujui unaenda wapi. Bwana akuponye leo katika jina la Yesu. Jamani, huyo mchawi apigwe asipigwe? Ukikaa naye huyu dada ukamsikiliza akikwanza kukupa story ya maisha yake, utaelewa maana ya kunywa juisi na kupotea njia. Umesahau njia, unapotea, mahali nakupeleka huku, hujui ni wapi, hujui maana yake maisha yako ni ya kutangatanga, hujui ni ushike wapi, hujui ushike wapi. Hata kama ni biashara, unaweza ukashika hii ukaacha, ukashika ile ukaacha. Hata kama ni mume, unaweza ukashika huyu ukaacha, ukashika huyu ukaacha. Ndio maisha yako. Kwa sababu hujui uwe na nani, hujui ufanye nini, hujui ufanye kipi. Ndio maisha yako. Na Bwana akuponye katika jina la Yesu. Apone asipone? Apone. Sasa mtoto alilia, ukashtuka, akakuita, alafu ukashtuka kama umepaniki. Kwa nini ulipaniki?
Kwa ile pressure mimi una yale maji yananifuata. Ile kunifuata ndio mtoto akaniita, nikaa nimeshtuka. Maana nilihisi kama niko kwenye mto.
Kwa kuna maji yanakufuata.
Nilikuwa nakuja kwa kasi.
Maji yanakufuata kwa sababu ulikuwa umepotea. Kwa hiyo maji yanakufuata ni kama yanataka yakubebe. Ni mto fulani hivi. Sasa kuna tatizo liko mbele yako pia. Tena ni tatizo kubwa. Ambalo liko mbele yako, ambalo linatishia uhai wako. Na leo Mungu akufungue. Semeni amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuanze na yeye, njoo. Kanisa tusimame sasa. Njoo. Ulikuwa unaemea. Mbona mnashangaa shangaa tu vile mnafanyaga vitu vyenu hamfanyi leo? Mpaka muone mambo ndio mnaanza kukimbizana. Sasa mwanangu, kwanza nikupe pole. Alafu yule dada naye alikuwa amenyosha mkono. Hebu rudi kwanza hapo nimsikilize huyu. Mpe mic. Tukae kidogo. Kae kidogo. Nimemwona ana shauku ya kutueleza kitu. Hebu tuambie mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ilikuwa ni jana nimeamka vizuri nikaenda kwenye biashara zangu. Nimekaa ikafika kama saa 4, saa 5. Mama Eliza akaja, maana tumepanga naye huyu dada. Alipokuja akaniambia hivi, wewe mwanangu anaumwa, jana usiku alimpeleka kutiba, lakini sasa hivi wamemrudisha, twende tukamuone. Nikamwambia na nilivyo hivi nilivyovaa hivi, akasema we twende tu. Tukaenda, tumetoka kule ni mzima, siumwi wala cha nini. Tumetoka kule muda wa saa 8. Akaniambia hivi nisindikize dampo nikatafute mzigo. Tumefika kule tukakaa tukaanza kumsubiri mwana, maana mwenye mzigo tulimkuta hayupo, hajafika. Wakasema yuko sijui kalala wapi wapi, ngoja tukawaangalizie. Pale pale nikasikia kichwa kinaanza kuniuma, nguvu kama zinaniishia. Nikaenda kununua maji ya 100 nikajimwagia kichwani, walau nikapata nguvu kidogo. Tumefika nyumbani, huyo akachukua beseni akasema ngoja mimi nikakute naosha. Nikamwambia ngoja mimi Wapikie watoto. Ile kufika ndani nikasikia mwili wote umezofika, nikalala. Yaani nikawa tena sina nguvu kabisa. Ukawa ni ugonjwa ni ugonjwa. Nikamuita mjukuu wake na huyu nikamwambia hivi, nenda ukanitie mama yako sokoni, mwambie mimi ninaumwa, yaani sijiwezi hata kufanyaje. Akaja Mama Eliza akaniambia twende kanisani. Kweli nilifika hapa, lakini nilikuwa hoi sana. Nilipofika nikakaa hapo. Nilipokaa hapo nikasikia miguu inawaka moto. Nimekaa umeanza kuhubiri hapo hapo nikasikia mwili ukawa unajifungua, mpaka sasa ni mzima.
Yes. Jamani, wewe uko na ushuhuda, Mungu kutendea maajabu. Unaona sasa, kumbe kanisani kuna tiba. Kukaa tu kanisani amepona. Na wewe upone sahihi katika jina la Yesu. Aliyeshikilia maisha yako akuachie katika jina la Yesu. Ndio. Chukua maiki basi, wewe unamwachia. Au una nyingine?
Shukrani yangu nitaileta Jumapili.
Ah, asante, ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Hongera. Njoo tushughulike na huyu mama aliyekupa juice. Tumpe juice yake. Jamani, haleluya. Kanisa tusimame juu. Tusimame juu.
Mchungaji, mguu unaniuma kusimama.
Eh?
Mguu unaniuma.
Mguu unakuuma.
Kusimama siwezi.
Kwa nini huwezi kusimama?
Mguu.
Umekuwaje?
Ganzi.
Una ganzi?
Mkono.
Mguu na mkono. Ganzi imekuanza lini?
Toka Alhamisi ya wiki iliyopita hiyo.
Ulikuwa umelala au ilitokeaje?
Ilitokea usiku. Usiku saa 11 na mkono na mguu ndio na ganzi.
Kwa hiyo mguu na mkono.
Mguu na mkono. Ndio maana siwezi kusimama kwa muda mrefu.
Sasa tatizo lako ni miongoni kati ya matatizo ya kichawi.
Ndio.
Yaani tatizo lako ni miongoni mwa matatizo yanayotengenezwa kichawi.
Ndio.
Kuna pepo ambaye huwa anafanya hayo matukio ya kupoozesha mkono pamoja na mguu.
Ndio.
Hata mpaka kwenye sikio upande huu unasikia kama kuna kitu ambacho kuna ganzi.
Na kunguruma sikio.
Na sikio linaunguruma.
Inanguruma. Na mkono kulia.
Sasa unapaswa umwamini Yesu Kristo kuwa anaweza kila kitu.
Amina.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Tunamwona yule binti yako aliyeshuhudia hapa, alikuwa anaeleza pale. Alikuwa anasema habari za mimba sijui na nini sijui ni kukamuliwa.
Ndio, ndio.
Tunajua matatizo yake.
Nafahamu sana.
Ameponea hapa.
Ndio.
Na wewe utaponea hapa hapa.
Sawa.
Na leo hii uponyaji wako unatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa semeni amina.
Amen.
Kanisa semeni amina.
Amen.
Sasa pepo ni mtu kabisa, anajua anachokifanya. Kwa hiyo mimi nakushauri muamini Yesu, mkubali Yesu, sio kwa sababu unaumwa, ila kwa sababu Yesu ndio kimbilio la wote. Yesu ndio msaada wa wote. Matatizo huwa yanatuleta kwa Yesu. Wengine wakifika kwa Yesu baada, lakini wewe baada ya matatizo yako kuisha uendelee kubaki kwa Yesu Kristo. Amen, amen. Kanisa, inua mkono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, kila mchawi aliyetengeneza matukio juu ya mtu yeyote aliyeko hapa, mchawi aliyetuma pepo, aliyetengeneza chakula ili kuharibu maisha, ili kuiba nyota, ili kutatiza maisha ya mtu, sema leo tunampiga kwa jina la Yesu. Sema fire! Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, Shetani na kupiga uchawi. Funika macho wewe binti uliyesimama hapa wakati kanisa linaomba. Kule rusha moto madhabahuni, achilie mafalme ya mbinguni.
Katika jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pepo kila chini.
Moto kila mahali. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwanamke uliyempa juisi, ulimpa juisi huyu, ulimpa juisi umeharibu maisha yake.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tuma moto, tuma moto, tuma moto madhabahuni. Tuma moto madhabahuni. Katika jina la Yesu.
Power Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila jini, kila pepo aliyeiba maisha ya mtu leo, leo pigwa, pigwa, pigwa
Katika jina la Yesu. Kila jini aliharibiwe, kila uganga uharibiwe, kila giza liachie kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo hii tunapiga kwa jina la Yesu, tunawaangamiza kwa jina la Yesu, tunawapiga kwa jina la Yesu. Kila pepo liharibiwe, kila mashambulizi ya giza, kila roho za kichawi katika jina la Yesu. Moto wa Bwana uteketeze, moto wa Bwana uteketeze kila makusudi ya giza, kila mipango ya kuzimu katika ulimwengu wa roho yaliyopanga mikakati ili kuharibu kazi, ili kuharibu hatima, ili kuharibu maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mashetani, roho za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, kila giza linaharibiwa. Haya, giza kutuma moto, tuma moto, kasirika, tuma moto, tuma moto, tuma moto, piga kabisa kwa jina la Yesu, piga kabisa kwa jina la Yesu. Kasirika, wanakuja kwa njia moja, tunawatawanya kwa njia saba katika ulimwengu wa roho. Kuna roho zinatia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, moto uwake katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa acha tuongee na huyu mama aliyetoa juisi. Pa Jesus name. Wewe nani ambaye ulimpa juisi huyu? Pa the name of Jesus. Ongea haraka atakuwa leo. Wewe ni nani ulimpa huyu juisi ukamharibia maisha yake? Eh? Nani huyu aliyechukua maisha ya huyu binti? Pa Jesus name. Ongea haraka atakuwa. Wewe ulimpa huyu juisi halafu amepotea njia. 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 Haya, rudisha maisha yake haraka. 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 Aya, ongea. Wewe ni nani? Sema haraka. Kuua. Maisha yake uliyapeleka wapi? Nyota yake iko wapi? Sema, takuua. Ongea. Maisha yake yako wapi? Sema haraka. Yako wapi maisha yake? Akishika hiki hakiendi. Mwanamume huyu hakai. Hiki hakiendi. Kwa nini umemfanyia hivyo? Wewe ni nani? Ongea. Kuua. Jamani, nimuue nimwache? Niue niache? Nakunyonga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kanisa sema fire! Power! The name of Jesus. Fungua kinywa chako ujieleze sasa hivi kabla hujafa. Ehe, kwa nini umemnyang'anya maisha yake huyu binti? Sema haraka. Ongea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Power! Jesus name. Nyota yake iko wapi? Iko wapi? Sema iko wapi? Sema haraka. Shaka kusaka pa. Sema haraka. Power! Jesus name. Iko wapi nyota? Iko wapi nyota ya huyu binti? Ongea haraka. Leo ni mwisho. Sema haraka. Iko wapi? Power! Jesus name. Iko wapi? Iko wapi nyota yake? Iko wapi? Power! In the name of Jesus. Ouch! Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Kanisa, inua mkono juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyeloga kule alipo napeleka moto. Sema fire. Ayanza kuomba dakika 2, piga mchawi aliyehusika na maisha. Power! Jesus name. Rabashapa. Rekesekete. Shando kosakapa. Out! In the name of Jesus. Rabasapa. Out! Shenda kasakapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. Shendekapa. Moto. Shando kosakapa. Out!
Jesus name. Kila kisa tunaharibu, tunaharibu nyota mliomnyang'anya, mliomnyang'anya, mmepoteza njia yake. Leo rejesha, rejesha kila kitu kwa jina la Yesu, rejesha kila kitu kwa jina la Yesu. Power Jesus name, katika jina la Yesu, kila mlichoipa, kila mlichoipa, moto wa Bwana ukutafune, moto, moto kwa jina la Yesu. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, kila kisa leo inalipiwa, kila uchawi uliotumika ili kuloga, ili kumlisha huyu mtu, leo tunalipo huo uganga uharibiwe kwa jina Yesu. Kanisa omba, kanisa piga, kamata huyo mchawi, mchawi jirani, mchawi mwanamke, apigwe kwa damu ya Yesu, apigwe, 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 apigwe. Power Jesus name. Ouch. Kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, rudisha hii nyota. Kuua leo. Nyota iko wapi? Iko wapi nyota? Eh? Iko wapi? Sema haraka. Sema iko wapi nyota? Iko wapi? Sema shanduko sakapa. Kanisa rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto. Rapa sakapa. Sema nakuua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi mliomtengenezea ili asikae kwenye ndoa, mmemtengenezea uchawi, mmemtengenezea uchawi ili asitulie kwenye maisha haya, mmemtengenezea uchawi ili asitulie kwenye biashara, mmemtengenezea uchawi, mmeharibu njia yake, mmeharibu maisha yake. Leo anawaua katika jina la Yesu. Jesus, in the name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu. Rapa sakapa, rika sakapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pepo, kila kisa leo tunaua, leo tunaangamiza mchawi jirani, mchawi ndugu, mchawi ndugu, mchawi ndugu, apigwe moto, apigwe moto, apigwe moto, apigwe moto. Rudisheni nyota hii, rudisha nyota. Kanisa sema njoo. Hiyo nyota inakuja. Kanisa ita nyota. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Hiyo inakuja. Hiyo inakuja nyota. Sema njoo. Shendo sakapa. Raba sakapa. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Kwa jina la nani? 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 Kila uchawi upigwe. Endelea kupiga, endelea kupiga. Huyo anarudisha nyota, inakuja hiyo, inatoka kwenye mapango, inatoka kwenye ziwa, kwenye bahari, kwenye mto. Uchawi huo unaharibiwa, uganga huo unaharibiwa, mizimu hiyo inaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nje, toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota. Baraka zake zirudi, ndoa yake irudi, maisha yake yatengemae, maisha yake yatengemae, maisha yake yatengemae kuanzia sasa. Power Jesus name, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila kisa, kila kisa lililopandwa, kila kisa lililopandwa, kila kisa lililopandwa kwenye uso, kwenye mikono, kwenye miguu, achia mikono yake, mikono mlioipa mirudishe yote, rudisheni mikono mlioipa, rudisha kila kitu, rudisha miguu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Power Jesus name. Kuzimu yote iachie. Kanisa, inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila mkakati wa mashetani uliopangwa ili kuharibu maisha yangu, hatima yangu, sema leo ninatangaza, ninatangaza mahali popote walipoficha baraka zangu, mikono yangu, hatima yangu, sema leo wanarudisha. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, kwa jina la nani? Kwa jina la nani?
Kuomba na kuita baraka zako, tengeneza njia yako. Watu wanapindisha njia, wanasema huyu atakuwa mgonjwa, wanasema huyu hatazaa, wanasema huyu hataoa, wanasema huyu hataolewa.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo kila kitu kinarudi, leo kila kitu kinarudi, leo kila kitu kinarudi, baraka zinarudi, hatima inarudi, ndoa inarudi, heshima inarudi, ushindi unarudi kwa damu ya Yesu.
Walikoficha baraka zangu, kila kitu kinarejesha, inarejesha baraka zangu, inarejesha baraka zangu, inarejesha hatima zangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, inarejesha kwa damu ya Yesu, inarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichotekwa, chochote kilichoibiwa katika ulimwengu wa giza, Mungu katika damu ya Yesu inarejesha chochote, inarejesha hatima yangu, inarejesha chochote, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kukomboa, endelea kurejesha katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, heshima iliyopotea, kibali kilichopotea, kazi zilizopotea katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo narejesha kwa jina la Yesu, jioni ya leo narejesha kwa jina la Yesu, jioni ya leo nakomboa kwa damu ya Yesu, ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, inakwenda mpaka kwenye milima walikoficha nyota zetu, walikoficha vibali, walikoficha chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, moto wake juu yao, moto wake juu yao, moto wake juu yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, inakomboa, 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 inarejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kurejesha, endelea kurejesha, inarejea katika jina la Yesu.
Sikia, naomba watu watano wenye imani wasimame, mmoja kwenye kichwa, mmoja kwenye mkono kushoto, mwingine kulia, mwingine mguu kushoto kulia. Changamka, watu watano, fanya haraka, watu watano. Ehe, mwingine kwenye mkono, simama tu, simama tu. Ehe, simama pale. Mwingine kwenye mguu, wewe umesimama wapi Bahati? Huku nyuma wawili. Ehe, simama. Kuna mtu ameharibu maisha ya huyo binti. Nataka tuchukue panga tumuue. Sawa? Ehe. Na kuna tatizo ambalo liko mbele yake, ni tatizo la mauti. Sasa tusipomuua yule mtu, huyu atakuwa na matatizo makubwa. Sasa inua mkono wako juu, kamata panga, kamata panga. Kanisa kule, kamata nyundo, kamata mafyekeo. Huyo mchawi jirani, mchawi ndugu, tunakwenda kumchinja na kumkatilia mbali kwa jina la Yesu. Tukipiga tunapiga kabisa, tukiua tunaua kabisa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwizi akikamatwa atalipa mara saba. Aliyeiba hatima ya huyu mtu leo tunampiga kwa kichomi, tunampiga kwa kutokwa damu, tunampiga kwa kipanda uso, tunampiga kwa ajali, tunampiga kwa tetemo, tunampiga kwa bumbuazi la moyoni. Katika jina la Yesu tunaachilia upanga wa Bwana na upanga wa madhabahu. Sema fire! Anza kukata kata kata mikono, kata kichwa, kata miguu katika jina Yesu. Kila pepo alipigwe. Haya, kata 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 kata. Huyo mchawi jirani tunamharibu katika jina Yesu. Kila pepo ambaye ametumia maisha ya huyu mtu ili kumharibia maisha, ili kuharibu hatima, katika jina Yesu. Haya, kata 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 katika jina Yesu. Imeandikwa, neno la Bwana ni upanga, ni zaidi ya upanga wao wote ukatao kuwili. Kila mchawi aliyechukua hatima, aliyechukua nyota, aliyebadilisha maisha akampa maisha ambayo sio yake, leo tunampiga, leo tunampiga katika jina Yesu, katika jina Yesu. Rudisha miguu yake, rudisha mikono yake, rudisha maisha yake, rudisha hatima yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, sema amina. Sasa nyinyi watano nendeni mkamzunguke yule baba pale. Jini wa kupooza aliyetumwa.
Nje, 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 out in the name of Jesus. Nje. Jini wa kupoza yuko huyu mzee, tunakwenda kumuondoa. Kaa tu mzee, kaa. Kanisa, inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kila pepo aliyetumwa ili kuharibu maisha ya huyu mtu, leo tunamwamuru arudi alikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchawi aliyetuma mishale ili mwangamize huyu mtu, leo hiyo mishale tunaigeuza iende kwa aliyetuma. Sema fire kwa jina la nani? Sema leo kila shimo walilochimba ili adumbukie, leo wanadumbukia waliochimba. Sema kila jiwe la mauti waliotuma ili huyu mtu apondwe, sema leo hilo jiwe liwarudie wanaolituma, waliosukuma kwa jina la Yesu. Haya, tuma moto kwa ajili ya kushambulia uchawi juu ya huyo baba. Haya, tuma, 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 tuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiweza kugusa mkono, gusa miguu, gusa miwili wake wote, fukuza mapepo. Haya, shambulia kazi ya shetani, piga, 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 piga. Ripa rababa shandoli masapa ripa sandika sakapa rababa rekete ripasa rabakata endele masapa kwa jina la Yesu. Jini wa kupoza, jini wa kupoza, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyotumwa, hiyo jini wa kupoza aliyetumwa katika jina la Yesu. Kanisa, omba, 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 haribu, haribu, haribu majini waliotumwa juu ya huyu baba waondoke sahihi, waondoke sahihi, waondoke sahihi. Mwingine aweke mkono kwenye kifua chake, ninaona kuna jini ambaye ameweka condition kwenye kifua. Haya, shambulia, shambulia, haya, piga, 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 yama shakapa ribababa, piga, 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 imbarababasapa rindarabasandiri masapa rabakate rabakate rabasa rabasa rebakasapa indarabasapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi unalipiwa, kila uganga unalipiwa, hilizi zote zinalipiwa kwa jina la Yesu. Karabashe yete kazapa katika jina la Yesu. Majini wanalipiwa, mizimu inalipiwa, uganga unalipiwa, mapepo wanalipiwa katika jina la Yesu. Kila jini ambaye amesimama ili kutengeneza mauti, roho ya kupooza, roho ya kupooza, roho ya kupooza, toka haraka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Roho zote za giza ambazo zimetumwa ili kuleta ganzi kwenye mwili wa huyu mtu, kwenye mikono, kwenye kifua, majini wote waliotumwa ili kuharibu hatima yake, kuharibu maisha yake, kuharibu hatima yake, leo hao majini tunawachoma moto, waende walikotoka, warudi walikotoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kandala masaparaba yendele masakapa yapa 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 yapa, katika jina la Yesu Kristo. Out in the name of Jesus. Kila pepo aliyekuja kuua na kuangamiza, out Jesus name, toka uwe mzima. Pepo na kuagiza kwa jina la Yesu, mwachie. Out Jesus name, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Upone wa mzima, upone wa mzima, upone wa mzima, mwili wako upate nguvu sasa kwa jina la Yesu. Kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, mkono pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu, rapa sakapa, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, shando kusakapa, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Chini toka, pepo toka kwa jina la Yesu Kristo, uwe hai na uishi katika jina la Yesu. Simama.
Njoo. Yeah! Yeah! Pigia Yesu Kristo makofi. Shangilia Yesu Kristo. Tembea, tembea. Kamate mtu, tembea. Huyo, huyo, huyo. Yeah! Haleluya! Njoo, njoo. Tembea, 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 tembea. Geuka tena, rudi. Pisheni hapo. Mpishe hapo, tembea, ende kule nyuma. Tembea, nenda, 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 nenda. Njoo, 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 njoo. Piga kelele kwa ajili ya Yesu, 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 kwa ajili ya Yesu. Rapakasata yetekeseke. Aliyekuja ameshikiliwa hawezi kutembea. Aliyekuja ameshikiliwa hawezi kutembea, sasa anatembea mwenyewe. Aliyekuja kwa kubebwa sasa anatembea mwenyewe. Jina la Yesu liinuliwe jamani, haleluya! Yule kijana anapigaga gitaa nani kinanda hapa, yuko wapi? Angetupigia kinanda tukacheza kwa ajili ya Yesu Kristo. Na huyu baba acheze. Angalieni, mwangalieni binti analia. Analia binti anashangaa baba. Baba alikuwa ni mgonjwa. Amemleta amemshikilia. Amemleta amemshikilia. Sasa anatembea. Vipi, unajisikiaje mzee?
Najisikia vinafuu mkubwa.
Unafuu mkubwa.
Mkubwa unafuu.
Kwa nini ulikuwa huwezi kutembea mwanzoni na sasa hivi unatembea? Imekuwaje?
Haya maombi ni ya nguvu.
Eh?
Maombi ni ya nguvu.
Ndio. Unasikia kuna kitu ule mguu unakuwa mwepesi.
Unakuwa mwepesi.
Ndio, unaweza kuinua mwenyewe sasa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Amen, amenitendea. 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 Nani? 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 Amenitendea. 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 Usipopiga makofi kwa ajili ya Yesu umekuwa. Binti njoo. Binti njoo. Huyu ni nani yako?
Babangu.
Huyu ni baba yako.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Tumbo. Ehe.
Amesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu.
Ehe.
Na hata hii wiki nzima alikuwa anasumbuliwa, alipata nanilii pressure.
Ehe.
Na hiyo pressure inatokana na tumbo mama kwa muda mrefu.
Ehe.
Hiyo pressure ikaleteleza mpaka kupigwa nanilii na gari, ndio stroke upande mmoja.
Stroke. Ehe.
Alikuwa hata hawezi kunyanyuka, yani kunyanyuka mpaka anadondoka. Nambeba. Alikuwa hata hawezi kupiga hatua kwenda hata chooni mpaka umpeleke.
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea kama alivyotembea sasa hivi hapa. Yaani baada ya siku mbili hali ilikuwa sio nzuri. Yaani siku nimefika nyumbani nilimkuta na hali mbaya, nikafikiri kuamkia asubuhi hali yake itakuwa nzuri, maana alikuwa anatumia vidonge.
Wewe hapa umekujaje? Aliyemwambia kuja hapa nani?
Nilimtumia SMS mdogo wangu. Nikaambia baba anaumwa. Na nitaka aje kanisani kwa mchungaji, lakini baba hawezi kufika, itakuweje? Nikamwambia ongea na mchungaji. Akaniambia mchungaji ana foleni. Ana watu wengi. Fanya utaratibu baba afike. Ndio jana usiku akawa amekuja mdogo wangu na shemeji. Wakamuongea naye na wenyewe wakamwambia aje kanisani. Ndio baada ya hapo.
Kwa hiyo mmemleta kwa nini? Mmembeba kwenye bajaji, kwenye gari, kwenye nini?
Yaani hata kwenye pikipiki penyewe Ndio, kwa sababu ya huu Alikuwa anauburuta hata kunyanyua hapa alikuwa hawezi.
alikuwa hawezi kukaa vizuri. mguu anauburuta. Jamani. Sasa unafikiri nani amemponya?
Bwana Yesu.
Pigia Yesu Kristo. Mzee, mpe maiki mzee. Unafikiri nani amekuponya?
Yesu.
Utamtumikia siku ngapi?
Kwa muda wa muda wote.
Siku zote za maisha yako. Pigia Yesu Kristo makofi. Sasa baba, mimi nakupa hongera. Hongera kwa kupona na hongera kwa kuokoka. Kanisa, nyosha mkono tumbariki yeye na mtoto wake. Mwanangu, kuanzia leo hautapotea njia tena.
Amen.
Na kurudishia maisha yako. Yule aliyekupa juisi ukanywa ukapotea njia, kuanzia leo hautapotea njia tena. Na yanyoosha mapito yako, hatima yako iwe vile vile kama Mungu alivyokuumbia. Ujue pa kupita, ujue pa kwenda na ujue cha kufanya katika jina la Yesu. Baba, Mungu wangu akuponye kuanzia sasa. Tumbo lako halitakutesa tena, na mguu umepona kuanzia sasa na mkono. Ila roho ya mauti na jini aliyekuwa ametumwa kuue upooze, kuanzia sasa umepona katika jina la Yesu. Pa Jesus name. Neema ya Mungu iwe juu yako na nguvu za Kristo tukufunike. Na watu wampigie Yesu Kristo makofi. Tembea mzee, nenda kwenye kiti chako. Yeah! Yeah! Hallelujah. Njoo, njoo hapa. Njoo hapa. Simama hapa. Unajisikiaje kumwona baba yako anatembea wakati amekuja ameshikiliwa na kubebwa?
Yaani sijui hata nimtukuze vipi Bwana Yesu kwa kweli, ila binafsi kwa kuwa najua uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yaani anajihisi furaha, najihisi furaha sana. Bwana atukuzwe milele.
Amina.
Yesu ni Bwana.
Unawaambiaje watu wanaoangalia kwa njia ya mitandao na kwa njia ya vyombo vya habari? Unawaelezeaje kuhusu jambo hili? Wanaweza kupata wapi msaada huu?
Wakaribia Jerusalem Temple Miracle Center kuombwa.
Wow, pigia Yesu Kristo makofi. Yeah. Sasa chukua bahasha yako ya sadaka, sadaka za maombi.